Anatoa maziwa asubuhi lita 40. Ai? Hapa kuna shida bwana. Asubuhi lita 40. Tena jioni 40. Hai, kuna mahali hapako sawa. Mwalimu wangu.
Naam.
Ndio sababu unaona Mungu alisema ukule mnyama ambaye anaweza toa, anaweza chew cud. Lakini wasahii hawachew cud, wamekaa tu hivi. Ndio sababu unaona Babeli inataka kuhakikisha imekumaliza katika hali yako ya afya. Mtumishi wa afya atatufundisha zaidi. Mimi nagusia juu. Hawa ni watu wameketi chini, wakaangalia vile watakuletea maziwa, kwa sababu unapenda chai ya maziwa. Ni khanywere ku chai ya mabere shiurabuleita. Bwana ichai rena, rere kama ichai, lete chai, inaletwa. Wewe hujui maziwa imetoka wapi? Angalia hawa. Hawa ni wanatengeneza maziwa kwa kemikali. Wanachanganya kemikali ya kwanza ndio hiyo. Wanachanganya ya pili, maziwa ndio hiyo tayari. Maziwa ndio hiyo tayari. Wanaletea maziwa ishakuwa maziwa. Wewe unaletewa UHT, sijui Brookside, sijui gani nyingine, unaambiwa Ilara, sijui unapatiwa hii. Na panachora ng'ombe amewekwa pale. Ng'ombe hakuna, ni kemikali. Ni kemikali. Ndio sababu unaona watu wanakunywa, mwalimu wangu.
Naam.
Mtu anakunywa unasikia jamaa alidondoka tu akafa. Shida ni gani? Hatujui. Unajua Mungu alimpenda zaidi, sisi tulimpenda lakini Nyasaye amchamire muno. Mungu alimpenda zaidi akamchukua. Hapana, watu wanakufa vibaya kwa sababu ya hali yao ya afya. Watu wanakula vitu vibaya vibaya. Angalia, hayo ni maziwa. Na watu wanatumainia. Mtu anachukua hiyo maziwa, anaenda anatengeneza chai na anakunywa. Wengine wanatengeneza mpaka mala, wengine wanatengeneza vitu vya ajabu ajabu. Yaani ukiangalia ni mambo ya kutamausha, mambo mabaya sana mwalimu wangu. Babeli inaletea duniani. Ndio maana Mungu akasema usipatikane katika ibada ya Babeli. Unaona? Hii ni sausage inatengenezwa. Wanachukua punda anawekwa pale. Punda anasagwa pamoja na kila kitu, ngozi, pembe, kwato, mavi, kila kitu. Punda huyo, nguruwe amewekwa ndani. Baada ya punda anawekwa nguruwe, anawekwa ng'ombe ndio huyo, na huyo ng'ombe wamekufa wenyewe. Unaona? Hata farasi atakuja awekwe pale ndani, ndio huyo farasi anawekwa. Lakini unaambiwa hiyo ni beef sausage. Hakuna cha beef sausage hapo, kuna farasi, kuna nguruwe, kuna punda, kuna kila kitu. Unaona? Wanasagwa kwa pamoja. Wanadamu unaanza kuletewa hiyo vitu. Unaona vinavyochanganywa? Vinaanza kuchanganywa ili upatiwe chakula. Wewe unaambiwa one is not enough, ongeza ingine smoky. Angalia, na hapo kuna ng'ombe, kuna kwato, kuna nguruwe, kuna ngamia, kuna kila kitu kimewekwa pale. Unaanza kuambiwa ni ya chicken. Hakuna chicken iko pale, hiyo ni nguruwe, ngamia na hiyo vitu vyote vinawekwa kwa pamoja. Wewe unaletewa, unaambiwa ndio chakula kinaletwa mezani. We wafula unakula, unasema bwana, tunakula vizuri, tinyangati tunakulitsa obulei, tunakula vizuri, ndio maana tunanenepa vizuri. Mpendwa, ni ugonjwa unajiletea katika maisha yako. Mungu amekataza vitu kama hivi. Watu wa Mungu lazima waishi katika hali ambayo itakayopendeza Mwenyezi Mungu. Watu wa Mungu lazima wakule vile Mungu alivyokusudia. Angalia, hii ni cabbage inatengenezwa. Cabbage, cabbage. Cabbage Babeli. Babylon imechakachua. Babylon imeharibu dunia. Babylon ime aya. Wapendwa, tumuogope Mungu. Ndio maana Yesu akasema tusome kitabu cha Danieli, tutaweza kufahamu hii ni cabbage inatengenezwa kwa maabara. Cabbage, li cabbage inatengenezwa, ni makemikali zinachanganywa, ndio hiyo inawekwa ingine na ni cabbage. Baadaye unawekewa kwa supermarket, ukienda unapata Naivas imewekwa ugali imepikwa, hujui imepikiwa wapi. Kuna chapati imewekwa pale ndani, mboga hujui ni za nini, pamewekwa kuku, hujui kuku huyo alishikwa wapi. Watu wamewekewa pale kidogo kidogo, unasema ah, huyu jamaa ameshikwa na ugonjwa wa moyo, huyu ameshikwa na pressure, huyu ameshikwa sijui na gani, ameshikwa na gauti, ameshikwa na hii. Kumbe ni ulaji mbaya, watu wanakula makemikali. Unaambiwa hata cabbage hakuna haja ya kupika, unachanja kidogo kidogo unakula, chanja kidogo kidogo, kumbe unachanja makemikali, unachanja maraba, unakula, unakula. Cabbage inatengenezwa machafu ya Babeli, ndio hiyo cabbage. Cabbage inatengenezwa, unaona inaanza kukunjwa, inakunjwa na wewe hujui, una habari, kazi yako ni kwenda kazini, kwenda shughuli zako. Ukipita pale unasema niwekee cabbage, wewe hujui imetoka wapi. Ni vizuri. Mungu alisema Mwanadamu, lima shamba lako, palilia shamba lako, upate chakula pale ndani. Lakini unaletewa tu, tunaona ndio hii imeanza kujitengeneza cabbage kwa kemikali tu, malaboratory ndio hiyo inatengenezwa, libumbungu buli, eh? Inatengenezwa, inaongezwa. Wacha tuende hapa mbele, inatengenezwa hiyo hapo chini, mahali itakapokaa ikae cabbage kabisa. Fanya haraka bwana, ndio hiyo imewekelewa pale cabbage, ndio hiyo ya ishakuwa cabbage, ndio hiyo cabbage, ndio hiyo cabbage, ndio hiyo cabbage, ndio hiyo cabbage, cabbage ndio hiyo. Ngoja huyu jamaa akate tuone kama si cabbage. Cabbage zinaletwe. Hii ni maswala ya Babylon. So unaona ni cabbage. Mungu anataka watu wale vizuri vyakula vile amewekea. Angalia inakatwa, ndio hiyo inakatwa. Akishakata ndio hiyo inakatwa cabbage kabisa. Siharakishe brother. Eh? Tunafanya mchezo huyo hapa, tunataka kuonyesha watu vitu hapa. Angalia. Ndio hiyo anakata, ameshakata cabbage. Ndio hiyo cabbage, ndio hiyo. Cabbage ndio hiyo. Cabbage kabisa. Cabbage mtumishi.
Naam.
Cabbage. Cabbage. Vyakula vya Babiloni. Mungu hata ndio maana Mungu anasema watu wajiepushe na vitu ambavyo vinatokea katika Babeli, maana Mungu hafurahishi na vitu hivi. Danieli, Mishaeli, Hanania na Azaria walisema hawatajitia unajisi kwa vyakula vya mfalme. Ni muda tu hatuna, mwalimu wangu.
Naam.
Nilipenda kuwaonyesha watu, lakini nitawaonyesha hata wiki ijayo, hata wiki tunapoendelea na ujumbe. Hata wale watu ambao wanapenda kukula kangumu, hawajui imepikiwa wapi. Wanapenda kula KDF, hawajui imepikiwa wapi. Usikose kwa mkutano, nitakuonyesha vitu vya ajabu hapa, uone vile vinapikwa. Yaani ukiangalia unashangaa, hii ni kazi gani? Babeli imechakachua na imeharibu dunia. Mungu anasema watu wake waondoke ndani ya Babeli. Danieli na wenzake, na wewe pamoja nami jioni ya leo unastahili kusema aje? Danieli 1 mstari wake ni wa 8, mtumishi.
Inasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa
Danieli 1:8 inasema, Danieli Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa
hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme,
Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa.
wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Ndio. Akamwomba mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Soma.
Basi Mungu alimjia Danieli kupata kibali
Mungu ndio Mungu akamjalia Danieli kupata kibali.
na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Soma.
Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namuogopa Bwana wangu
Ndio. Ashpenazi anamwambia mimi namuogopa bwana wangu Nebukadneza, mfalme Nebukadneza,
mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
ndio, sawa.
Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana wa karimu zenu?
Eh, maana vijana hawa waliagiza chakula tofauti na wale wengine vile walivyoagiza, wakasema tunataka maji na mtama tule tu kwa muda wa miaka 3. Mwalimu wangu, ndio alipoletwa mbele ya mfalme, walionekana walikuwa 10 times better, walikuwa na nawiri, walikuwa wanaonekana kama muonekano mzuri, maana walitii sauti ya Mungu.
Hey.
Kumbe ukitii sauti ya Mungu hata katika ulaji wako na katika unywaji wako, Mungu anajitukuza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini unapokubali kula kama vile dunia inavyosema, ndio sababu unaona watu wanahangaika na magonjwa ambayo ni hatari. Kwa sababu gani? Wamekubali kujiweka chini ya himaya ya shetani. Mwalimu wangu, vijana hawa wakafaulu mtihani wa kwanza ambao ulipatikana katika Babeli.
Naam.
Mtihani wa pili ukaingia. Danieli 2 aya ni ya kwanza.
Hata katika